Bado kumekuwa na baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu ambao huingiza bidhaa nchini, bidhaa hizo za vipodozi nchini, baadhi ambavyo vimepigwa marufuku na visivyosajiliwa kwa kwamba vinaingiza kwa njia ambazo sio za panya, sio rasmi. Hata hivyo, TBS kupitia mifumo yake ya kudhibiti, ikiwa ni pamoja na kufanya ukaguzi, ufuatiliaji katika soko na uchunguzi wa kimaabara, imekuwa ikibaini vipodozi hivyo na kuchukua hatua stahiki ili kulinda afya za watumiaji. Kwa mfano mdogo tu, katika kipindi cha mwaka 2022/23 hadi mwaka huu wa fedha hadi mwezi wa Aprili mwaka huu 2024, shirika lilikamata na kuharibu vipodozi vyenye viambata sumu vinavyokadiriwa kuwa na uzito wa tani 114. Tani moja unajua ni kilo ngapi? 1000 mara 114, kilo 100,114 zimeharibiwa. Thamani yake sasa, thamani yake tumepiga hesabu haraka haraka ni 1.5 billion shilingi. Sasa unaona uchumi tunaleta vipodozi ambavyo halafu tunatupa, tunaunguza. Na hivi ni baadhi tu tulivyovipata sisi. Naamini viko vingi zaidi ambavyo hatujaviona, ambavyo maana yake ni kwamba thamani zaidi ya 1.5 billion vimeingia hapa nchini ambavyo havina, amini, vina viambata sumu. Na hivi vipodozi ndio tunavinunua kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tunatumia hela kidogo tulionayo ya fedha ya kigeni, ule unui na shilingi, unanunua kwa dola, na hii dola unaitafuta hapa. Kwa hiyo dola ndogo tulionao, badala ya kufanyia mambo ya maana, tunaenda kununua vipodozi vyenye sumu kuja kuviingiza nchini. Kwa hiyo ndio hapo nikasema kwamba tunaomba ushirikiano wenu sana katika swala hili. Mawazo yenu tunathamini sana katika kuhakikisha kwamba biashara inafanyika ni halali na vipodozi vinavyokuja ni vile ambavyo tu vinakubaliwa. Naamini sote tunatambua kuwa vipodozi ni pamoja na mojawapo ya bidhaa zinazotumika kwa wingi na takriban na kila mmoja wetu. Hata mimi natumia. Asubuhi nimetoka naona uso unang'aa kidogo, nimetumia kipodozi. Sasa kwa mantiki hiyo, endapo vipodozi havitakidhi matakwa ya viwango kwa kuwa na viambata sumu, vitasababisha madhara ya kiafya kwa mtumiaji. Madhara ya kiafya yanayoweza kupatikana kwa mtumiaji wa vipodozi vya aina hiyo vyenye viambata sumu kwa maana ni pamoja na saratani ya ngozi, kuathirika kwa mfumo wa uzazi kina mama na hata sisi pia kina baba, kuathiri figo. Siku hizi nasikia kwamba matatizo ya figo ni makubwa sana, pamoja na inayosemwa kwamba ni kilaji, lakini pia baadhi ni kwa matumizi haya ya vipodozi ambavyo vina viambata sumu. Kuathiri ngozi na kusababisha ngozi kushindwa kuhimili joto. Tumia wale wenye vipodozi vya aina hiyo hawezi kutoka juani, anahakikisha kwamba akikaa juani kidogo anaungua, anapata shida ya nini yote. Yeah. Pamoja kushambuliwa kirahisi na magonjwa ya ngozi, kusababisha mzio au allergy ya ngozi, pamoja na ukinzani katika matibabu ya ngozi. Ukinzani maana yake inakuwa sugu, kila dawa unayotumia inakuwa si yenyewe. Madhara hayo yanapotokea huathiri nguvu kazi, kusababisha ongezeko la gharama za matibabu pamoja na athari za kiuchumi kwa mtu binafsi, kaya na hata taifa kwa ujumla. Hivyo basi, nitoe rai kwenu ninyi wafanyakazi wafanyabiashara wa vipodozi, muwe waaminifu na kufuata taratibu ili kuhakikisha kuwa vipodozi mnavyohusika navyo ni vile tu ambavyo vimethibitishwa na TBS na baada ya kuthibitishwa usalama na ubora wake. Ndugu washiriki, ni dhahiri kuwa wafanyabiashara wote mnaohusika na uzalishaji, uingizaji, uuzaji na usambazaji wa bidhaa za vipodozi hapa nchini Mnalo jukumu muhimu la kuhakikisha kuwa katika kufanya biashara hiyo mnazingatia kikamilifu matakwa yote ya kisheria, kanuni na viwango ili kulinda afya za watumiaji. Hivyo basi, mnapaswa kuhakikisha kuwa mnasajili bidhaa zenu za vipodozi maeneo pia mnasajili maeneo yanayohusika na uzalishaji, uuzaji na uhifadhi kwa mujibu wa matakwa ya sheria ya viwango sura namba 130, kanuni na viwango, ili kuepuka usumbufu wote unaoweza kujitokeza kama hukufuata.
Kwa majina naitwa Prudensiana Bartolomeo Kiongosi, natokea Dextra Pharmacy. Kwa kweli nina furaha sana. Haya mafunzo ni mazuri kwa sababu yanatukumbusha baadhi ya kanuni ambazo huwa tunasahau. Kwa hiyo ni mazuri sana kiukweli. Kwa mfano, nilichojifunza kwa muda mfupi, mkurugenzi ameongelea athari kubwa ya kutosajili vipodozi ambayo inatuaffect moja kwa moja sisi wanadamu. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo ni mazuri sana. Cha muhimu tuendelee kufuata zile kanuni za kufanya usajili na kutouza bidhaa ambazo hazijasajiliwa.
Naitwa Dr. Batazari John, Managing Director wa Barish Company, ambao ni importers wa vipodozi nchini Tanzania. Ninayo furaha kubwa sana kushiriki katika haya mafunzo na kuonana na uongozi wa TBS kuweza kujadili namna gani bora ya kufanya biashara na kuwauzia vipodozi wananchi wa Tanzania. Hivyo basi kuna mengi ambayo tumejifunza, lakini bado pia tuna mengi ambayo tumepewa nafasi ya kuweza kuyafikisha malalamiko na maoni kwa viongozi wetu wa TBS katika uboreshaji wa kuimpoti hivi bidhaa za vipodozi. Kwa hiyo basi lengo kubwa sana kama mnavyoona kwa sasa, importers wengi wanaingiza bidhaa zisizosajiliwa ambazo ni hatari zaidi katika afya ya binadamu na hasa wa Tanzania. Kwa hiyo TBS lengo lake kuu ni kulinda usalama wa Tanzania. Kwa hiyo wana wajibu wa kufuatilia, na sisi kama importers tuna wajibu wa kutii sheria kutokana na zilivyopangwa na shirika la viwango nchini Tanzania TBS.